Hii natoa rai kwenu tushiriki mwanzo mwisho. Kila kipengele kitakachotolewa ni muhimu kwenu, kwa sababu nyinyi mmesema mdaktari tofauti na sisi wanasiasa, sisi ni bla bla nyingi, lakini nafahamu nyinyi kila kipengele kitakachotolewa kitakuwa muhimu kwa ajili ya utendaji wa kazi yenu. Kwa hiyo naomba mshiriki kuanzia saa ya kwanza mpaka ya mwisho, siku ya kwanza mpaka ya mwisho. Vifo vitokanavyo na uzazi vilikuwa vifo 32 ikilinganishwa na vifo 47 vya Januari Disemba 2021. Hili niwapongeze sana. Hili linaashiria kuwa tumepiga hatua kwa kupunguza vifo 15 ndani ya mwaka mmoja. Hongereni kwa hilo. Vifo vya watoto wachanga kwa Januari Disemba 22 vilikuwa 184 ikilinganishwa na vifo 239 vya Januari Disemba 21. Hapa japo vimepungua, lakini idadi hii bado ni kubwa mno, tunapaswa kuongeza jitihada. Ndio tunawapa hongera, lakini na nyinyi ongezeni jitihada. Kwa kipindi cha Januari Machi 2023, mkoa una jumla ya vifo 10 vya kina mama vitokanavyo na uzazi. Kati ya vifo hivyo vitatu vilitokea katika halmashauri ya Lindi Manispaa, kifo kimoja Kilwa DC, vifo viwili Liwale DC, vifo viwili Mtama DC na vifo viwili Ruangwa DC. Hakuna hata kifo kimoja kilichoripotiwa katika halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Nachingwea oye! Ndugu washiriki, takwimu ya huduma zitolewazo kwa robo ya Januari Machi inaonyesha wajawazito wanaojifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya ni asilimia 76.5. Kiwango cha hudhurio la kwanza kliniki kwa wajawazito wenye umri chini ya wiki 12 kimeendelea kuwa chini kwa asilimia 29. Wajawazito wanaopatiwa dawa kinga ya malaria ni asilimia 77 tu. Wajawazito wanaopima wingi wa damu ni asilimia 79. Kwa robo ya Januari Machi, wajawazito wanaopatiwa FEFO ni asilimia 94 na wanaopima kaswende ni asilimia 64. Kutokana na takwimu hizi tajwa hapo juu, ni dhahiri kwamba bado tunayo kazi kubwa ya kufanya ili kutokomeza vifo hivi. Ndugu washiriki, eneo muhimu ambalo mnapaswa kutilia mkazo na kuwa kipaumbele ni ubora wa huduma. Simameni utolewaji wa huduma za afya kwa wajawazito zilizo bora na zinazozingatia viwango vilivyopo. Hakikisheni huduma zinazotolewa kwa mama mjamzito zinajali utu, staha na lugha itakayowafanya wavutiwe kujifungulia katika vituo vyetu vya afya. Kamwe msitoe ruhusa kwa watumishi wachache wanaochafua taswira ya afya kwa kutoa huduma zisizofaa. Mtumishi yoyote anayesababisha kifo au madhara kwa uzembe na akibainika, tutamchukulia hatua za kinidhamu. Dar es Salaam mkienda, mabinti wengi wanapenda kujifungulia Aga Khan kwa sababu ya huduma zao bora. Na sisi kwa upande wa kwetu katika hospitali za serikali tunakosa mapato mengi sana yanayotokana na bima ya afya kwa sababu ya huduma zetu ambazo ni bora, lakini sio kiwango cha kufananisha na wenzetu. Kwa hiyo hizi tunapoongeza kutoa huduma bora, sio tu tunawapa sifa na kuwapongeza, lakini tunaongeza kipato. Tunaongeza kipato kupitia watu binafsi, kupitia bima za afya. Na ukienda hospitali zote za serikali, vipato vyao vinavyotokana na bima ya afya ni viko chini, tofauti na hospitali za private. Hii kwa hiyo naongelea kwa ujumla wetu huduma za wanawake wajawazito, watoto pamoja na wagonjwa wengine. Kwa hiyo nasisitiza ubora wa huduma za afya. Nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuanzisha mpango maalum wa usafiri wa dharura kwa akina mama wajawazito na watoto wachanga wanaojulikana kama M-mama. Nilikuwepo na mganga mkuu wa mkoa amenielezea huu mpango ni mzuri sana, naomba muusimamie, na mpaka sasa hivi kwa malengo ambayo mmeyafikia nawapongeza sana. Tokea utekelezaji uanze hapa mkoani Lindi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 22 hadi kufikia tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 23, jumla ya wajawazito 7,840 na watoto wachanga 1,522 wamepatiwa huduma hii ya usafiri wa dharura pasipo malipo na kusaidia kunusuru maisha yao. Hakika mpango huu ni mkombozi na inawaelekeza nyote endeleeni kusimamia utekelezaji wake ipasavyo. Kwa sasa dharura inapojitokeza inayohitaji rufaa kwa mama mjamzito au mtoto mchanga, piga namba ya simu hiyo 115 na utapatiwa usafiri. Kwa kweli jamani, mimi niwapongeze sana nikiangalia hii namba, kwa sababu hawa hivi hapa inawezekana ikawa nusu yake wasingepata huduma wangefariki. Watoto wachanga 1522, na nyinyi wote nyinyi madaktari mnajua mtoto mpaka ukimgundua anaumwa ujue imebaki robo, asilimia 25 afariki. Sasa kwa kiwango hiki cha 1522 mmepunguza vifo vya watoto wengi sana, kwa hiyo hongereni sana. Ndugu washiriki, aidha niwapende kuwashukuru wadau wetu katika sekta ya afya ambao tunashirikiana nao katika shughuli hizi. Wadau hawa ni muhimu sana kwetu na endeleeni kushirikiana nao. Pamoja na wadau wengi tulionao hapa, kipekee kwa wilaya ya Liwale, nipende kuwashukuru na kuwapongeza MSF kwa kazi kubwa wanayoifanya tokea waanze kazi hapa. Wamechangia pakubwa katika kutatua changamoto za afya ikiwemo kutupatia watumishi 41 ambao wamepunguza kilio kikubwa cha watumishi na mengine mengi pia, na wengine wanaendelea kutekeleza. Niliwahi kukutana nao ofisini, walituletea gari na bado wamekuwa watu wangu wa karibu sana. Wanapopata changamoto wanakuja ofisini kwangu. Naomba MSF tuendelee na ushirikiano huo muda wowote mnapopata changamoto msisite kuwasiliana nami.